Pata nafasi ya kusikia simulizi ya wenzetu wamepitia nini katika maisha. Hapa tunaweza tukajifunza, tukawashika mkono na tukaenda sambamba kabisa, kwa sababu tunaamini haujafa haujaumbika, linaweza likamtokea yule likakutokea na wewe. Kwa hiyo hapa tunapata funzo, na sisi wanafamilia ndio sehemu yetu kama wanafamilia kukaa na kuoneshana upendo. Mwenyeji wetu hapa siku zote ni Angela Mondi. Leo anatuletea simulizi ya Marwa Mwita Mathayo, ambaye kwa hakika leo utasikia kitu ambacho kimewahi kumtokea. Tulia kabisa, kaa chini kwa uzuri kabisa na kwa utulivu. Ni muda sasa wa kusikia simulizi hii iliyompata mwenzetu, na sisi tunapata funzo gani na ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana hapa. Kwa chochote ambacho utakisikia na kukiona hapa, una nafasi ya kukitumia ujumbe 0763809770. Utazungumza ni kwa namna gani umetazama simulizi yake hii, kwa namna gani imekugusa. 0763809770. Angela, karibu mama.
Nasema sawa, wewe leta nibeze bana, mimi nimekula chapati 16 alafu nishindwe kubeba vijiti 30 hivi. Wakalazimishana kunywa chai, kunywa chai. Nimekunywa fundo tatu hivi, kasikia kizunguzungu.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni juma lingine tena na niko hapa eneo la Kitunda, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Nipo na kaka yangu ambaye atatupitisha katika safari yake ya maisha, katika panda shuka za maisha, naye ana lake la kutueleza. Langu jina ni Angela Mondi, ungana nami. Naam kaka, habari yako? Tuanze kwa kutambua majina yako.
Ninaitwa Marwa Mwita Mataro,
Okay. Sawa bwana Marwa, umezaliwa wapi?
nimezaliwa Tarime mwaka 80 mwezi wa 8 tarehe 28.
Mwaka gani kama hutojali? Na vipi kwa kisomo, umesoma mpaka?
Mimi nimesoma mpaka form 6.
Okay. Shule ya msingi ulianzia wapi?
Nilianza na Misangula Primary School,
Iko wapi Nyamisangula?
iko kata ya Tarime mjini, mtaa wa Nyerere Road. Elimu ya msingi nimesoma nusu Tanzania nusu Kenya.
Sawa sawa.
Hivyo maliza elimu ya msingi nikaenda sekondari nikasomea Kenya mpaka form 6.
Huko Kenya uliendaje? Kwa nini Kenya?
Kwa watu wa saizi na wa zamani na wa enzi zetu tulikuwa kidogo tuna tofauti wa elimu. Elimu yetu ilikuwa mtu mmoja tu kutoka darasa zima, mtu mmoja ndio mimi babu yangu akaona anichukue anipeleke kwake nikasomee kwake.
Sasa babako mdogo alikuwa akiishi Kenya. Sawa.
Alikuwa anakaa Kenya, ni mwalimu Kenya.
Sawa sawa. Kwa hiyo kule Kenya uliendelea darasa la ngapi?
La kwanza la basi nikapasishwa nikapelekwa la tano, la tano, la sita, la saba, la nane, nikamaliza la nane nikaenda kusoma elimu ya sekondari Kenya. Kusoma form 1 mpaka form 6 nikamaliza.
Sawa sawa. Hiyo pia ilikuwa ni elimu ya kulipia au ilikuwa ni ya serikali?
Ya kulimia, ya kulipia, ya kulipia.
Ya kulipia. Sawa sawa. Sasa kwa nini walikupasisha?
Nilikuwa ni mimi sikuwa mjinga, niko vizuri kichwani.
Okay, sawa sawa. Akiwa ukingoni kuhitimu masomo, shuleni kwao kukaandaliwa mashindano ya michezo mbalimbali.
Watu walikuja shuleni, wasabuni wa shule walikuja kutafuta watu wa kuajiriwa. Kenya michezo iko mingi sana.
Ndio.
Basi nikapata kazi kwenye mchezo wa nikachaguliwa kwenda kushiriki kwenye mchezo wa kura mpaka pale shule yakaandaliwa shuleni, nikamaliza
Okay, pale pale shuleni mashindano yakaandaliwa. Yalikuwa mashindano ya kushindana kula.
ya kushindana kura. Nikafanya vizuri mimi, nika chapati 16.
16.
16.
Chapati 16.
Chapati 16 kavu.
Aisee.
Nilipomaliza nikapata wakanipa zawadi 3,000 ya Kenya, shilingi 3,000 ya Kenya.
Shilingi 3,000 ya Kenya. Sawa sawa.
Nikafurahi, nikaambiwa kadi hii hapa, utaenda Nairobi, utaenda kunani, utaenda kufanya kazi Kenya.
Bwana Marwa akapewa kazi ya kuwasimamia wafanyakazi wanaohudumia mifugo akiwa ndiye kiongozi kwenye hiyo ranchi.
Hivyo nichukua watu nikasahau kabisa na kwenda shule.
Nikawa
Unatunza sasa shamba
natunza shamba, nasimamia kama kiranja.
kama kiongozi wa wale wanaofanya shughuli za shamba lile. Hiyo mifugo ilikuwa mingi kiasi gani na ilikuwa ni mifugo ya aina gani?
Ilikuwa mingi sana, ilikuwa ng'ombe 3,000, ng'ombe za maziwa 3,000 ilikuwa inalisha maziwa Nairobi tu. Ilikuwa na wafanyakazi kama 32. Mimi nilikuwa ni kunoti kila mtu anafanyaje kazi zake.
Ulifanya kwa muda gani hapo?
Nilifanya kwa miezi miwili na siku, miezi kama miwili na siku kadhaa.
Sawa sawa.
Baada ya kufanya kazi miezi miwili, bosi mkuu wa Marwa akampa ofa nyingine.
Ndio nikachukuliwa hapo nikapewa kazi kubwa ya kufanya. Hiyo kazi kubwa ikawa mimi wananiambia wewe unatakiwa usikae hapa, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe unatakiwa ufanye mambo makubwa. Wakanichukua wakanipeleka Nairobi. Nairobi nikapewa nyumba kaa huko Nairobi kukaa kwamba nasubiri kazi kubwa hiyo ije.
Mlienda kufanya nini tu?
Ndio tulivyomaliza kanani tukaambiwa sasa nyie mnatakiwa muoe baada ya kukaa kama miezi 9 nao hawaku kikaa miezi 9 au mwaka tukiwa Nairobi.
Hapo hapo mkiwa Nairobi bado? Bado hamjatembea tembea huko bado?
Hatujatembea bado.
Okay. Kwa miezi 9 yote mlikuwa tu mnaishi?
Tunaishi sisi, tunakula na kulala pasipo kufanya kazi.
Sawa sawa.
Hali ya kimaisha ikabadilika kabisa, kwani walianza kuishi maisha ya kifahari wakiwezeshwa na bosi wao.
Maisha yangu mimi ilikuwa ni maisha mazuri kweli, ambayo nilikuwa ningeacha haya maisha kutafuta maisha mengine, ningekupata shida sana.
Sawa sawa. Kwa kila kitu tuseme kilikuwa mnapata.
Kila kitu, hata gari ya kutembea unapewa na dereva. Nilikwambia kuoa, nikaoa. Wakasema, mimi nikajiuliza sasa nitaoaje, sina hata mtaji. Nasema wewe maisha hayo unayaona, unaona haya maisha unaona wewe, unatakiwa uoe ndio uwe na maisha mazuri zaidi ya haya.
Huo ulikuwa ni mwaka gani na ulikuwa kama una umri gani?
Nilikuwa na miaka kama 20, 18, 19, 20.
Tueleze sasa hapo kwenye kwanza kwenye kuoa, ulipataje mke?
Kwani nililetewa tu mke. Nasikia nililetewa tu mke nikaja kuishi.
Nani alikuletea mke?
Nililetewa na tajiri yangu. Nasikia.
Haukujisikia kama amekuingilia maamuzi yako?
Sababu za mazingira wakati sisi kwetu kuletea mke ni sawa.
Na yeye alikuwa tajiri yako alikuwa ni Mkenya au ni Mtanzania kwa huko?
Ni Kenya.
Ni Mkenya. Kawaje process nyingine zikafuata?
Process ni nipewa hela nikaenda kulipa kwa mwanamke mahali.
Mahari. Ndio.
Nikamaliza nakaa nikatulia na mwanamke alikaa kabisa akajisahau.
Baada sasa ya kuoa na mahari, mlibahatika watoto
Watoto tulikuwa nao watatu, watoto watatu.
wangapi? Watatu. Hongereni.
Alikuja yule mama alikuja na mtoto, lakini mimi nilikuwa sijui.
Kwa hiyo alikuwa ni mjamzito tayari, lakini ulikuwa haujui.
Nilikuwa sijui.
Sawa.
Baada ya muda ndio nilikuja kujua kwamba huyu mtoto sio wangu.
Okay, sawa sawa. Lakini kwa ujumla ndio mlikuwa watoto watatu.
Watoto watatu.
Sawa sawa.
Na mimi nikazaa watoto wawili.
Hapo bado lakini tajiri alikuwa anawahudumia kila kitu.
Wakati huo miaka miezi mitatu ya kwanza ndio alituhudumia. Tulikwenda kuvisit Omani kule, tukaenda kwa marafiki zake bosi, tukakaa, tukatoka hapo tukaenda Mongolia, tukakaa miezi mitatu kuvisit tu.
Mongolia hapo. Kwa ni kama tu kwenda kustarehe.
Tulivyomaliza kutoka kule tukaja kufika pale, kufika Kenya,
Maisha ya utafutaji yana njia zake, zilizo halali na zile zilizo haramu. Bila kujua alikokuwa akielekea, Marwa akajikuta akiingizwa kwenye biashara haramu.
tukaitwa kwenye kikao sasa kusaini mkataba.
Mlikuwa wangapi mliitwa?
Tulikuwa 10. Tulivyokuwa 10, watano wakatolewa kwa
Ilikuwaje mpaka mkaitwa?
tuliitwa tu Siku hiyo bosi aliamka akapigwa na simu zile za masafa mafupi wakati huo, sio hizi simu.
Ndio.
Tukapigiwa simu, halo, simu ya nyumbani pi, halo, njoo. Tukaenda tukafika, tukakuta wana kikao watu wawili na sisi watu 10. Wale watano wakatoka, wakatolewa kwamba wenyewe hawafai. Ndio wakaniambia sasa wewe ndio utakuwa kiongozi wa hawa, kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi ambayo itatupa hela nyingi. Nikahoji wale wenzangu walihoji sana, mimi nihoji mara moja tu, kakaa kimya, nikajua hapa nikihoji sana nitanyimwa hela. Nilikuwa napenda hela sana mimi. Tulikuwa tunaonyeshwa mkanda fulani hivi wa dawa inavyomezwa, inavyofichwa, unapewa kila hatua unapewa mkanda kwamba unaona hii huyu mtu amemeza, anaenda anazitoa, basi mambo yanaisha. Ni kumeza na kutoa basi.
Kufumba na kufumbua, Marwa akaanza kusafirisha tumboni madawa ya kulevya aina ya heroin.
Yani
Tuikubali tu, we usikubali kwa nini umeona hela nyingi hivyo? Naambiwa kazi ya bilioni 4, unaikataje?
Sawa sawa.
Bilioni 4 ya Kenya.
Sawa sawa.
Nasema sawa, wewe leta nimeze bana. Mimi nimekula chapati 16, alafu nishindwe kumeza vitu 30 hivyo.
Sawa sawa.
Vitu vidogo tu kama kidole.
Kwa hiyo sasa hapo ndo kajua kwamba kumbe ni wale wale ambao walikuwa walivyokuja shuleni kwenye shindano ndio process kumbe ilikuwa ni kufikia kwenye kumeza madawa.
Ndio hivyo. Nikaondoka siku hiyo hiyo. Tulipandishwa ndege saa 4 usiku. Mimi nikaenda Pakistani mara ya kwanza. Nikakaa Pakistani.
Wenzako
Wenzangu walienda nchi zingine.
Okay, mliondokaje hapo? Mliondoka na mtu, mlikuwa ni yani mlikuwa
Mimi tuliondoka wenyewe kabisa.
Ni vipi safari ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza tuliondoka na nani? Tuliondoka na dawa tumebeba.
Hamkuogopa pengine ulinzi ulikuwaje?
Sisi hatuwezi kuogopa. Wewe unaogopa nini wakati una maisha mazuri? Wewe unajiamini. Unajiamini vibaya sana, hata kitu chochote unakiona ni kama vile sio kitu.
Vipi pia ulinzi wenu? Kuna ulinzi wote mlikuwa mnatumia?
Ulinzi sisi tulikuwa tujui kwamba ni ulinzi, lakini walinzi walikuwepo. Maana walituonyesha kitu fulani kwenye mkanda kwamba ukifanya kosa hili utawajibika, unakufa.
Sawa sawa. Ila wakawaambia kabisa kwamba ulinzi mnao.
No.
Ila mlikuwa hamuutambui.
Hatujui.
Sawa sawa. Kwa sasa ndo safari ya kwanza Pakistani hapa.
Pakistani nikaenda nikakaa Pakistani wiki 2, nikarudi.
Je, uliwatambua vipi watu uliokuwa unawapelekea ughaibuni?
Tulipewa signal mbili. Tulipewa signal mbili. Ukikuta mtu ana hiyo signal na wewe unakuwa nayo basi namfuata huyo mtu.
Kwa hiyo mkamfuata, mkafikia wapi?
Tukafikia kwenye gari yake, tukapanda gari, tukapanda pija foroforo, tukaenda mpaka shambani kama kilomita 40 kutoka pale airport. Tukafika huko tukakaa, tukamaliza, tukarudi tena na dawa tena narudi nazo.
Aha, kwa kuna nyingine mnapeleka na nyingine mnarudi nazo.
Tunarudi nazo.
Unarudi nao wapi? Kule kule ofisini au?
Sio Kenya, sikurudisha Kenya. Nilirudisha Sudani.
Okay, kwa walikuwa wanakuambia kwamba ukitoka hapo utaenda Sudani.
Utaenda Sudani.
Yule yule mtu anayekuwepo nchi hiyo ndo anawaambia.
Yule yule. Tukaenda Sudani, tukafika, tukarudi Kenya, kurudi Kenya tukakaa siku 2, tukaondoka tena na mzigo. Tukafika, mimi nikafikia Mongolia. Mongolia tukatoa mzigo tukatoa.
Vipi kuhusu malipo yenu?
Malipo tunalipwa ukiondoka tu tunawekewa hela kwenye akaunti.
Sawa
Akaunti yako inakuwa imejaa.
Na bado ulinzi mlikuwa mnaambiwa
Hatujui kwamba sisi tuna ulinzi, lakini ulinzi upo.
Hatimaye Marwa akawa mzoefu kwenye usafirishaji madawa.
Nikatoka Sudan nikaja Kenya, nikatoka Kenya nikaenda Mongolia. Kwenda Mongolia nikarudi Kenya tena nikaenda Finland. Nitoka Finland nikaenda Pakistani, Pakistani nikaenda India. Toka India nikaenda Chile.
Nchi gani ambazo umewahi kutembelea kwa ajili ya hiyo biashara?
Nchi ngapi? Taiwan, Indonesia, Pakistani, India na Bangladesh, Sudani na Kameruni na Nigeria basi.
Sawa sawa.
Familia ulikuwa ukiaga vipi?
Na waga mimi naenda kufanya kazi mama, kuna kazi nafuata ya bosi nje naleta.
Lakini pia ulikuwa unahakikisha kwamba wanakula na kila kitu.
Familia kila kitu kinasimamiwa, wala hakuna hela yako unayotumia, hautumii hela yako hata chembe. Safari ya tisa. Ya tisa ndio ilileta shida.
Ikawaje, tuelezee.
Nikapewa nani, tukasuspektiwa na maaskari wa Taiwan.
Ilikuwaje? Yani tueleze sasa, ulitokea wapi?
Nikatoka
Umetoka kama ni Kenya?
Hatani Vietnam. Naenda Taiwan kupanda ndege kubwa nije Kenya.
Ndio. Na huko ulikuwa umebeba Sawa sawa.
mzigo. Nikatoka pale ila wakati niko kwenye ndege sasa, niko kwenye foleni ya kuingia kwenye ndege. Watu wenzangu wale wanaongea kuhusu kwa nini mimi nabeba dawa nyingi, wenyewe wanabeba kidogo.
Okay, kwa hiyo ni kwamba katika hiyo safari mlikuwa Watano.
Tulikuwa watano.
Sawa sawa. Kwa hiyo ikawa tena kuna mzozo. Kwa nini wewe unabeba kiasi kikubwa kuliko wengine? Wewe ulikuwa unabeba kiasi gani cha madawa?
Mimi nilikuwa nabeba robo tatu.
Robo tatu. Na ilikuwa ni aina gani ya madawa mara?
Heroin.
Heroin, eh? Sawa sawa. Kwa hiyo sasa heroin wewe ukibeba robo tatu, wenzako walikuwa wanabeba kiasi gani?
Nilikuwa nabeba Nusu, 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 nusu.
Nusu. Ah, okay, sawa sawa. Mzozo ulianzaje yani hapo sasa mkiwa airport?
Mzozo kulikuwa na Mkameruni mmoja hivi anaongea, anasema sasa wewe unabeba mzigo mkubwa na mimi ndio na wewe kubeba huo mzigo wako, kwa nini usikatae huo mzigo mimi nibebe?
Samahani kidogo nikurejesha hapo nyuma. Hao wenzako walikuwa ni wa mataifa haya ya Tanzania au
Walikuwa Kenya watatu na mimi na Mongolia.
Na Mongolia.
Na nani, sio Mongolia, na Mkameruni.
Na Mkameruni. Kwa wote mmetoka na madawa, sasa mnaenda Taiwan, mmetokea Vietnam. Kwa sasa katika mazungumzo mkiwa airport, wenzako ndio wakawa wanazungumza hayo.
Wanazungumza. Nasikia wanabishana, wanasema kwa nini huyu abebe mzigo mkubwa?
Ndio.
Sisi hatupewi mzigo mkubwa. Basi wale wakanani mmoja anasema sasa nyie si mnaona huyo ni ndugu yake na bosi. Na ikawa mzozo mkubwa mpaka maskari wakasikia, maskari wale wa Interpol. Basi yule Mkameruni alikuwa anaongea Kiswahili. Na mimi nilikuwa sijibu. Maskari walivyo nani wakakata, wakaenda wakasimama mbele mmoja, mwingine nyuma, akasema hapa pote mnatakiwa msachiwe mpite kwenye skani. Kwenye skani ambayo skani hiyo si skani ile ya kulala mtu unavua saa tunalala kwenye skani.
Okay, kwa baada ya kuwashuku wakachukua baadhi ya watu waliokuwa kwenye mstari, ndio mkapita kwenye hiyo skani ambayo mnalala. Okay.
Ndio wakatukuta na dawa. Kuta na dawa wakatupa chai.
Waliwakamata vipi baada ya hapo, waliwapeleka wapi? Sasa mmeshapita kwenye skana wakajua kwamba mna madawa, ikawa
Pale pale airport, pale pale airport kuna kitengo cha nani
cha madawa
cha madawa. Wakatupeleka kwenye, wakatuambia toeni hizo dawa. Wale wenzangu wakakataa kabisa, sema sisi hatutoi dawa, kama hakuna dawa. Hamna dawa hamna dawa kunyweni chai. Wakalazimishana kunywa chai, kunywa chai. Mimi nikachukua ile chai nikaanza kunywa. Nimekunywa fundo tatu hivi, Kasikia kizunguzungu, nikaanguka. Kuanguka wenzangu wale wakakataa kabisa, wakaangalia passport ni zinakuja wote pamoja, wakasema hao ni wenzao. Wakawekwa ndani, kuwekwa ndani wakakaa siku 7. Siku 7 zile dawa wakajua zitaharibika, wakakubali kwamba sina dawa, wakatolewa. Nasikia wakatolewa, wakasubiri kunyongwa. Sasa
Okay, sasa kabla tusifike huko kwanza, sasa wewe umeshakunywa, umeshaanguka, ikawaje baada ya kuzinduka?
baada ya kuangalia dokumenti zangu wakakuta mimi ni mtoto, wakasema
Passport. Ulikuwa bado ni mtoto kweli?
ni passport nidanganya humu.
Okay, sawa sawa.
Nilivyodanganya wakanani wakanichukua wakanipeleka medical, nikaenda kufanyiwa surgery, nikatolewa zile dawa. Nikatolewa nikanani nikaja nikakaa siku 18 chini ya ulinzi na niko hospitali.
Chini ya ulinzi. Sawa sawa.
Nikatolewa hizo dawa, nikasafishwa, nikaletwa mahakama sasa kuja kuhoji.
Sawa sawa.
Kuja sikupelekwa polisi, nikapelekwa mahakama moja kwa moja kwamba huyu nimekamatwa dawa, natakiwa pewa hukumu yake.
Sawa sawa.
Nikapewa hukumu na wenzangu wale wote wakaletwa, wakapewa hukumu moja. Tulipewa hukumu moja, hukumu ya kunyongwa. Watu wakaandamana, watu si walipata vyombo vya habari vilisikika.
Kwamba mmesafirisha madawa.
Na mtoto yumo kwenye madawa.
Sawa sawa.
Akasema huyu mtoto asife, asife huyu mtoto auwe wale makonkodi.
Sawa sawa.
Watu wakaandamana, vyombo vya habari vikasema, basi wakanani rais akatengua hukumu yangu kwamba huyu mtu msimnyonge, mumwache afungwe kifungo cha kawaida, atumikie taifa.
Sawa.
Basi hivyo nikafungwa kifungo cha kawaida, nasikia. Lakini wenzangu wanne wote walinyongwa na waona hivi ili nije nilete habari.
Na pengine Marwa, katika baada ya hiyo hukumu sasa, hao watu walioandamana ilikuwa ni siku hiyo katika mahakama?
Siku hiyo ya mahakama ndio watu walianza kuandamana, siku 3 watu wako njiani wanaandamana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio rais akaona haina haja ya kunyonga.
Mtazamaji wa Hello Weekend, hadi hapa yapo ulioweza kung'amua juu ya mkasa huu wa Marwa. Nikualike wiki ijayo katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya mkasa huu. Ni kipi kilimtokea hadi sasa na akapata shida katika ufahamu wake?
Asante sana Angela Amondi, mwenyeji wetu katika kutukutanisha na wale ambao wanakuwa wamepitia ABCD katika maisha yao, na tunakubaliana kwamba kila mtu yapo ambaye anayapitia kwa nafasi yake. Kuna ambaye anaweza akasimama akajitutumua kwamba yeye pengine safari yake ni bora zaidi, ni bora zaidi kwa kulinganisha na nani? Ajilinganishe yeye tu. Huyo ni Marwa Matayo, kama tulivyoweza kusikia kile ambacho amekipitia hadi sasa, na pengine wiki ijayo mambo yatakuwa mazuri sana, tufahamu mambo yatakavyokuwa. Basi umemsikia Chacha?
Na nimemsikia Chacha na sehemu ya mwisho ambayo ameishia kuzungumza ni ile siku ambayo alishuhudia wenzake wanne wakinyongwa.
Ndio, ndio, ndio.
Yeye alipona kutokana tu na maandamano ya vyombo vya habari kupiga kelele kama kuna mtoto hapa, yeye asinyongwe. Lakini kilichomfanya apone ni kwa sababu tu alidanganya kwenye zile passport. Kiuhalisia hakuwa mtoto. Na umeona jinsi Marwa anavyoongea, anaongea kwa shida, na tumeona pia kuna sehemu yake moja ya kidole naona haipo sawa. Kwa hiyo masaibu mengi yalimpata, safari yake bado ina mengi. Utafahamu kwa nini Marwa anaongea hivi kwa shida, haongei tofauti.
Safari yake bado na mengi sana.
Utafahamu Jumapili ijayo tena hapa saa 1 kamili, baki nasi. Lakini kwa sasa tuliangalie hili swala, vijana kutumbukia katika biashara haramu, zikiwepo biashara za madawa ya kulevya. Kwa nini katika jamii yetu biashara vijana wanatumbukia katika biashara hizi haramu? Tumeona tamaa ya mali pale, anasema mimi nilikuwa napenda sana pesa, yani nisingeweza kukubali kuacha, airubuniwa sana. Kuna hawa mapapa ambao wanawarubuni vijana wetu, lakini sisi pia tunaweza tukafanya nini ili kuwaokoa vijana kama hawa? Wakina Marwa ni wengi bado wapo kwenye jamii zetu tunafahamu, na kuna wengine sasa hivi kimtani tani wao wanaita punda.
Yeah, ni huyu ni punda, na maana nyuma yake kuna mtu yeye ana organize, ni wewe una, na tumeshuhudia Warembo kadhaa hapa nchini kwetu, wakaka wapo ambao wameshakutana nayo masaibu ya.
Ukisikia wanasema huyu ni punda huyu, ujue anasafirisha. Ndio. Ndio, wapo ambao wameshakutana masaibu kama ya Marwa.
Kwa hiyo maisha yana mambo mengi sana, lakini tunayo ya kujifunza kutoka kwa watu kama Marwa.
Sifuri kabisa. Ndio. Ndio, wewe umejifunza nini katika safari hii ya Marwa na unaweza kuzungumza nini juu ya vijana kurubuniwa kuingia katika biashara haramu? 0763809770, 0763809770 ndio namba ya WhatsApp, unaweza kutumia ujumbe wako hapa. Umejifunza nini kutokana na safari hii ya Marwa? Kwa nini vijana wetu wanaingia katika biashara haramu ili waweze kutajirika na kufanikiwa katika maisha, na tufanye nini ili kuokoa vijana kama hawa? 0763809770, tutumie ujumbe wako hapa, tutausoma pamoja na wewe. Kama tunavyofahamu, wana Hello Weekend sisi ni familia. Kwa hiyo kama familia tuzungumze namna bora ya kuwaokoa hapa hawa vijana. Hapa studio pia hatupo peke yetu, tupo na ndugu zetu hapa. Tuambie, tuanze upande wenu. Tumesikiliza kwa pamoja hapa na mmeona safari hii ya Marwa. Nyie pia ni vijana, bado tupo katika harakati za kutafuta kama alivyokuwa Marwa kipindi hicho. Nini ambacho
Na Messi, tumfahamishe mtazamaji kwamba mitambo ikikaa sawa Dodoma tunaye Dr. Peter Mfisi, huyu ni kamishna wa kinga na tiba, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo mitambo ikikaa sawa tutaungana naye kwa sababu naye alikuwa akifuatilia simulizi hii ya Marwa akitokea kule Dodoma. Yeye atakuja kutueleza zaidi kitaalamu kwa sababu yupo katika mamlaka inayopambana na biashara hii haramu.
Ndiyo, Sabi pamoja na Genius tumesikiliza pamoja stori hii ya ndugu yetu huyu Marwa. Tukianzia kwako Sabi, umepata nini, funzo gani na historia hii ya Marwa?
Historia yake ni inasikitisha kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sasa hivi vijana tunabidi tuweze kuamka. Tukisema swala zima la elimu tusiiachie tu peke yake serikali, lakini sisi vile vile vijana tuna nafasi kubwa ya kuweza kuambizana na kuweza kuelimishana katika vijiwe, makazini, kwa sababu sasa hivi limekuwa sio janga tu peke yake tukaihamishia kwenye serikali peke yake. Lakini tumeona story ya Marwa, lakini sasa hivi kwa dunia sasa hivi na vijana sasa hivi tunavyoishi, swala zima la tamaduni za nje zimekuwa na mwingiliano na mila zetu na jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hali imekuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo inabidi sisi vijana katika makusanyiko yetu tuweze kuweza kuambiana ukweli na tuweze kupeana elimu wenyewe kwa wenyewe. Limekuwa sio janga tu la serikali, limekuwa ni janga ambalo linatukumba sisi vijana majumbani, maofisini. Kwa hiyo nasisitiza tu tuzidi kupeana elimu sisi kwa sisi vijana tunapokuwa tunakusanyika, basi ni jambo ambalo tunatakiwa tuweze kuelimishana.
Ya, kabisa. Sababu hatari iliyopo Messi kwenye biashara ya madawa ya kulevya, ukikutana na familia ambayo kuna kijana ama binti yao ameathirika kwa madawa ya kulevya, unaweza ukauona ule uchungu, yaani walau unaweza ukapata kuelewa walau hata picha walau kidogo ule uchungu na maumivu wanayoyapitia. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia bana, sisi ndugu yetu mmoja alipata tatizo la kutumia madawa ya kulevya na wako kwenye hali ya kumtibia, lakini familia imepata uchungu sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye wanaona angeweza kufika mbali zaidi, lakini uchungu walionao kama familia asikwambie mtu.
Na wanaodumbukia pia kwenye kufanya biashara, ukiachana na kutumia, kifo kinakuwa mbele yako. Yaani ni wewe na kifo mnakuwa hapo, na ni kifo cha kukatisha uhai wako. Mungu ambao alikupangia muda wa kuishi, basi wewe unakuwa umekatisha. Genius, tutarejea pia na kwako kwa sababu bado tupo na wewe. Tunaambiwa Dr. Peter Mfisi, kamishna wa kinga na tiba, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tayari anaweza kuungana na sisi hapa kutoka studio zetu za Dodoma, na tulikuwa naye katika kusikiliza simulizi hii, kwa sababu wao ndio serikali, wao ndio ambao wanapigana kila uchao kuhakikisha wanatokomeza kabisa biashara hii. Dokta, asante sana kwa kujiunga nasi
Asante sana, asante sana.
na tunashukuru kwa kuchukua muda wako kusikiliza simulizi hii ya Marwa. Kwanza kabla tujaenda kuangalia vipengele tofauti tofauti, tupatie uzoefu wako, wakina Marwa hawa wapo katika nchi yetu kwa kiasi gani?
Kwa Wapo, kwa sababu mara nyingi tumeona Watanzania wanakamatwa nje ya nchi wakiwa wamebeba hizi dawa, wanakamatwa katika maeneo mbalimbali, labda China, India na nchi zingine. Unajua tatizo, kwa mfano hapa kwetu, huyu mtu alikuwa anapakilia dawa Kenya, na kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki ni ukanda ambao dawa zinapita tu, yani dawa zinatoka zinatengenezwa hizi hilo nilizokuwa nasema zinatengenezwa Afghanistan. Zikishatengenezwa Afghanistan zinapelekwa, watu wanakwenda kule, anaweza yani zinashatengenezwa Afghanistan zinapelekwa Pakistan au Iran, ambapo Iran na Pakistan sisi tunapakana nao moja kwa moja kwa njia ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo dawa inasafirishwa kutoka Pakistani au Irani kwa kiwango kikubwa kuja mpaka Tanzania, Kenya na yani kwenye hii pwani ya Afrika Mashariki. Dawa zikifika hapa Afrika Mashariki zinapakiwa upya. Sasa ndio wakina Marwa wanatokea, wanameza, wanapeleka Australia, wanapeleka Marekani, wanapeleka Hong Kong, wanapeleka Taiwan, kama nchi alizokuwa anasema Marwa. Kwa hiyo ni kitu cha kweli. Lakini tatizo moja ni kwamba
Endelea.
Ndio, tatizo moja.
hawa watu wanao wa recruit, wanaowatengeneza kina Marwa huwa hawawaambii kwamba unaweza ukakamatwa. Na kuna kitu Marwa ambacho hajakisema, wakati mwingine dawa zinapasuka tumboni wanakufa, na wakati mwingine unakuta kama wakioja kwenye hizo nchi wanakamatwa, kama alivyosema Marwa wenzake walinyongwa, na kweli ni kitu cha kweli, lakini wengine wanafungwa maisha, wengine wanafungwa kifungo kirefu, lakini wale wanaowatengeneza huwa hawaambii hayo madhara, wanaambia tu kwamba wewe tutakukatia tiketi ya ndege, tutakutafutia pasipoti, tutakutafutia visa, ukifika kule tutakupa hela, ukipeleka utarudi hapa, kama ambavyo Marwa alikuwa anaeleza. Lakini wengine wanapata madhara makubwa, wengine wanakufa kwa sababu dawa zinapasuka tumboni, vile vikete vinapasuka, wanakufa. Wengine wanakamatwa huko kama alivyosema, wananyongwa, wengine wanafungwa vile vifungo virefu.
Ndio. Na hapo umeeleza vyema Dr. Mfisi, lakini tufahamu kwa sababu tunamuona Marwa pengine alivyokuwa mdogo ama alivyokuwa kidato cha sita vile, hakuwahi kufikiria kwamba yeye atafanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya, lakini tunaona anaingia kwa mkakati wa wale mapapa wanafanya, tunasema wanafanya kama usajili, wanakuja shuleni kwa namna ya kuja kufanya michezo, lakini lengo lao kuna kitu wanakuwa wanakitafuta. Labda kuanzia hapo tunawezaje kuwalinda watoto ambao hawana ndoto kabisa kuelekea huko, ila kwa sababu hao wanaofanya hizo biashara wanajua namna ya kuwa recruit na kuwapata, wanafanya hivyo?
Cha maana ni kwamba tu sisi tuuelewe kwa ujumla kwamba hao watu wanaouza dawa za kulevya wanakuwa na mikakati ya muda mrefu. Kwa mfano, unasikia Marwa amemeza chapati kiasi kikubwa namna hiyo, wakajua Marwa tumbo lake ni kubwa, anaweza kameza kiasi kikubwa cha dawa, na ndio maana unaona hata walipokamatwa wenzake walikuwa wanamlaumu kwa kwamba yeye anabeba dawa nyingi zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ina maana yeye tayari walishaanza kumfanyia mazoezi, na hata alipochukuliwa labda kwenda kwenye ile shamba la ng'ombe, inaonekana hata chakula walikuwa wanampa chakula kingi zaidi yeye bila kujua, lakini lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kutengeneza awe na tumbo na awe na space kubwa kwenye tumbo lake, ili wakati atakuwa anasafirisha aweze kusafirisha kwa kiwango kikubwa na waweze kupata faida. Lakini jinsi gani tunaweza kuwalinda watoto ni kwamba tunatakiwa sisi wazazi, amini, mara nyingi tuwe tunawatahadharisha watoto kwa kila, hata wanapokwenda kwenye michezo. Usimuulize. Kwa mfano wengine anaenda hata labda anaweza kawa anakwenda kucheza mpira, lakini unaambiwa labda tuna mechi tunakwenda kufanya labda nchi fulani, lakini huko unaona mtu unaweza kukuta hawa wanabebeshwa dawa za kulevya. Tumeshawahi kuona hapa nchini kuna watu walikuwa wanakwenda mahali kwenye mchezo wa ngumi, wachezaji wakakamatwa wamebeba dawa.
Yeah.
Nafikiri kitu cha maana ni kutoa elimu kwa jamii kwamba wewe kama ni mchezaji, lengo lako umeteuliwa pale kwa ajili ya kucheza, lakini usifanye kitu kingine. Ukifanya kitu kingine chochote, ni rahisi sasa kukamatwa utakapokwenda, ukakuta unapoteza kabisa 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 ndoto zako.
Hiyo sio tu kwa njia ya kumeza, lakini kuna watu ambao wanabebeshwa, lakini lengo anakwenda kule kwa michezo, lakini anaweza akajikuta anabebeshwa. Sasa sisi tunatoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa kwamba kubeba dawa za kulevya kwa njia yoyote ile adhabu yake ni kali. Kuna baadhi ya nchi zinanyonga, kuna baadhi ya nchi zinafunga maisha. Kwa mfano kama hapa kwetu tunafunga maisha mpaka labda miaka 30. Kwa hiyo sisi tunapotoa elimu, mtu hata kama anadanganywa inakuwa rahisi kushtuka kwamba hata kama nikisafirisha hii kitu, pamoja na kwamba mimi ni mchezaji wa ngumi, ni mchezaji mpira, nisije nikapoteza ndoto zangu. Kwa hiyo wakatae kufanya hivyo.
Dokta, kwa nini tumekuwa tukishuhudia kwamba tunawapata hawa wakina Marwa baada ya kukamatwa kwenye nchi nyingine, lakini wanapakia hapa hapa kwenye nchi zetu, na tunafahamu kama nchi zetu zina vitengo vya intelijensia, tuna wapelelezi, tuna raia wema.
Naam.
Kwa nini hatui wakamati kabla hawajaondoka wakiwa katika hivi vituo ambavyo wanapakiwa hizi dawa za kulevya? Changamoto inakuwa wapi?
Hapa nitakujibu kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba sio wote wanaomeza hapa wanatoka wanafanikiwa kutoka nje.
Ndiyo.
Kuna wengi tu tunawakamata hapa na pale airport kwa mfano tuna kitengo kabisa cha kuzuia dawa za, yaani cha kudhibiti dawa za kulevya, ambapo kiasi kikubwa tu wanakamatwa na hawafanikiwi kuzipeleka huko nje. Lakini wakati mwingine unaweza ukakuta tunajua kabisa kwamba huyu mtu amemeza dawa, lakini tunataka kujua hizi dawa anampelekea nani huko anakokwenda. Kuna kitu kinaitwa controlled delivery. Kwa hiyo nyinyi mnajua, mkishajua mnawapigia wenzenu anakokwenda. Kwa mfano anakwenda India, anakwenda Hong Kong, mnawaambia kwamba bwana, kuna huyu mtu huyu amebeba dawa, lakini tunachotaka kujua sisi tujue anampelekea nani huko anakokwenda. Kwa hiyo na wale pale airport watamuona, wataanza kumfanyia surveillance, anakwenda kukamatwa. Kwa hiyo wanamkamata na yule anayepokea kule.
Ili iwe 2 in 1.
Kwa hiyo hiyo inaitwa controlled delivery. Sisi tunawasiliana, tunajua kabisa amemeza, tunawasiliana, anafika kule, wanaacha afike mpaka mahali kama ilivyokuwa nasema Marwa kwamba wamesafiri kilomita 40 kwenda huko porini ili aweze kuzitoa zile dawa. Sasa anakamatiwa kule, ina maana kwamba mnamkamata na yule sasa anayepokea huko.
Asante sana dokta,
Lakini
ndio, lakini malizia.
nasema, lakini suala la kumjua mtu ambaye amebeba dawa za kulevya sio rahisi sana, kwa sababu huwezi kuanza kumsubject kwenye x-ray kila mtu. Kila mtu anayepita airport ukasema tumpige x-ray. Lazima muwe na taarifa za kiintelijensia au mmemhisi mtu kwa kiasi kikubwa, ndio mnaweza mkamsuspect na mnaweza mkamsubject kwenye x-ray na kumkamata. Lakini tunahitaji zaidi taarifa za kiintelijensia kujua kama mtu fulani au watu fulani wamemeza dawa, ndio sasa mnaweza mkawapeleka. Lakini sio kila msafiri aende apigwe x-ray, kila msafiri inaweza ikawa ngumu.
Asante sana dokta, endelea kusalia nasi. Tuna mshiriki mwingine ambaye ni yupo nyumbani naye alitazama historia hii ya Marwa. Kama tunavyofahamu, jamii tunahitaji kwa uzito mkubwa sana. Naomba nisome ujumbe wako hapa. Saidi wa Kiteto, Manyara, unasema kuhusu hiyo story, usiamini unachokiona. Unaweza ona mtu yupo ana pesa, kumbe chini ya kapeti anapata pesa kwa njia isiyo ya kawaida. Ni funzo ambalo tunaweza kulipata hapo. Asante sana Saidi. Anasema naitwa Nsajigo Edson Mahenge kutoka Bariadi, Simiyu. Sababu kubwa ya watu kukosa msingi wa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu, anasema katika kutafuta riziki, hivyo basi wanajiingiza katika kuamini katika njia zisizo rasmi. Asante sana kwa ujumbe wako. Anasema mimi napenda sana Azam TV bila unafiki, maana si tu kutazama, hapa ni nyumbani kwangu, nimefunga dishi la Azam. Mbarikiwe sana. Asante. Anasema msalimie mzee Wate pamoja na Sauda wa Kidani.
Amina sana.
Hongereni sana.
Wow.
Shukran.
Zimefika.
Zimefika. Elimu ya afya ya akili inahitajika kwetu vijana juu ya janga la madawa ya kulevya. Jacob Swege anasema tuende mbali zaidi, tuangalie na afya ya akili.
Okay.
Anasema Kesto Mbaule wa Ifupira Mufindi, maisha, anasema maisha aliyoyapitia Marwa ni funzo kwa vijana. Ushauri, tutafute hela kwa njia nyingine, kwa kweli tusipokuwa makini tutakwisha. Asante sana kutoka Mufindi. Anasema kwa majina naitwa Mwalimu Magashi Magina, niko Meatu Simiyu. Anasema kusema ukweli, hii simulizi ya Bwana Marwa imenifundisha sana, hasa watu wasio na tamaa ya kupata utajiri pasipo kujua chanzo Cha huo utajiri. Anasema mimi nimebahatika kufundisha shule ya Nyamisangura Tarime aliyosoma Bwana Marwa mwaka 2012. Asante sana mwalimu kwa ujumbe wako.
Asante mwalimu.
Kesto Baule wa Ifupira Mufindi, tumeshasoma ujumbe wako. Asante na wewe hapo nyumbani unaweza kuendelea kutuma ujumbe kutokana na funzo ambalo umelipata kwa Marwa na kwa nini sasa hivi vijana wanadumbukia katika njia ambazo si halali za kujitafutia kipato. Tueleze hapa 0763 809770. Kumbuka tupo studio yetu ya Dodoma, pale tunaye Dr. Peter Mfisi, kamishna wa kinga na tiba wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania, ambaye tunaangalia naye kwa undani kabisa juu ya historia hii ya Marwa, kwa sababu kuna vijana ambao wanapitia sehemu kama hizi alizopitia Marwa. Dr. Peter, wewe ni kamishna wa kinga pamoja na tiba. Tuangalie tena hapa eneo hili la kukinga. Njia gani nyingine ambazo mnazifanya ili tumeona Marwa ni msafirishaji, lakini pia hawa wanatengeneza watumiaji kwenye nchi zetu, kama ulivyosema kwenye nchi zetu zinapita tu, lakini katika harakati za kupita pia watumiaji wanakuwepo.
Ni kweli, kwanza wasafirishaji wote hasa kwa njia ya kumeza huwa wanakuwa waraibu baadaye. Kwa sababu gani? Ili uweze kusafirisha, kwa mfano unatoka Dar es Salaam unakwenda Australia, unaweza kukuta safari ukiunganisha inachukua zaidi ya masaa labda 20. Sasa hiyo masaa 20 hayo unatakiwa usiende haja kubwa, kwa sababu ukienda haja kubwa maana yake utazipoteza hizo dawa. Kwa hiyo wanalamba dawa kidogo, kwa sababu dawa ukitumia ile dawa ya kulevya hasa aina ya heroin huwa inakufanya mtu ufunge choo. Kwa hiyo wanalamba kidogo ili kuhakikisha kwamba hawaendi choo mpaka wanafika mahali ambapo wanazipeleka zile dawa. Kwa hiyo muda mwingi walio wengi wanabadilika, wanakuwa watumiaji, wanakuwa waraibu, na mara nyingi ndoto zao zote zinakwisha. Kwa hiyo haya yote hawaambiwi, lakini wanapokuwa wanatengenezwa hawaambiwi kabisa kwamba utakuwa mraibu, utakuwa nini. Kwa hiyo kama nini hiyo, lakini sasa sisi tunajitahidi sana kwenye kinga kutoa elimu. Tunatoa elimu na mara nyingi, kwa mfano kama sasa hivi tunapenda kuanza kutoa elimu kwenye level za chini kabisa kwenye shule za msingi na sekondari, na tunataka mpango wa kuanzisha klabu za dawa za kulevya ambazo katika shule zote za msingi na shule zote za sekondari na vyuo hapa Tanzania. Jana tu juzi tarehe 26 tulisaini mkataba na wenzetu wa TAKUKURU kwamba klabu sasa zilizokuwa zinaitwa klabu za kuzuia rushwa zitaitwa klabu za kuzuia rushwa na dawa za kulevya, kiasi cha kwamba tutakuwa tunatoa elimu kwenye shule zote za msingi Tanzania pamoja na shule za sekondari. Hatua hii tunafikiria kwamba itaweza kuwafikia Watanzania wengi, kwa sababu kwa zaidi ya 98% ya Watanzania wanapita kwenye hizi hatua za elimu, yani elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Lakini vile vile tunatumia hizi social media, tunatumia mainstream media kama TV kutoa elimu kwamba jamani, tusijihusishe kwa vyovyote vile na matumizi wala na biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu huwa tabia hii ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya haijawahi kumwacha mtu yani haijawahi kumwacha mtu huru. Mwisho wake lazima utapata matatizo makubwa
Ndio, na Dr. Mfisi utuambie hapo, kwa sababu hawa watu ambao wanakuwa wanamuingiza mtu kwenye biashara ya madawa ya kulevya, wao wanakuwa wanajua wanachokifanya, lakini huyu ambaye anakuwa anapelekwa kwenye ile biashara na ule mchakato, yeye anakuwa hajui pengine matokeo yake.
kabisa.
Mtu anawezaje kuona kwa hizi dalili, kwa hiki kinachoendelea, mimi pengine napelekwa kwenye biashara ama mchakato wa maisha ambao ni mgumu sana, ama kwenye mtego ambao hapa nisipojinasua mapema siendi kufanikiwa huko mbeleni?
Yaani ni kama nilivyosema hapo awali, kinachohitajika ni elimu. Yaani tutoe elimu kwa jamii, tujue hasara ya usafirishaji. Kwa mfano, unapomwambia mtu kwamba ukisafirisha dawa za kulevya kwa njia ya kumeza, kwanza lazima utakuwa mraibu, utaathirika na dawa za kulevya. Lakini la pili, dawa inaweza ikapasuka tumboni, ukafa kwa sababu unapata overdose, unakufa. Lakini ingine, unapokwenda huko wanaweza wakakuhisi na wakakukamata, wakakunyonga au kafungwa maisha au kafungwa miaka mingi. Kwa hiyo jamii ikiwa na uelewa mkubwa juu ya hili, kwa hiyo akiona mtu sasa anaanza kumtengeneza, anaanza kumshawishi kwamba Usafirishe dawa kwa njia ya kumeza, basi anaelewa kwamba naweza mwisho wake nitakuwa mraibu wa dawa za kulevya. Akiwaangalia waribu walioharibikiwa na maisha, anaweza kaacha. Lakini unaweza nikakamatwa nikafungwa maisha, inaweza dawa ikapasuka tumboni mwangu nikafa. Akishaangalia hizo riski zote atakataa. Lakini ukiangalia Marwa alivyoambiwa, anasema yeye alihoji mara moja tu. Ulivyo mwandishi wa habari alivyomuuliza kwa nini ulihoji mara moja, akasema si niliambiwa kutakuwa na hela na maisha mazuri. Kwa hiyo yeye alijua tu maisha mazuri, hakujua hizo riski zingine zote. Hakujua kwamba angeweza kukamatwa, hakujua kwamba angeweza kuwa mraibu, hakujua kwamba angeweza kufungwa jela, hakujua kwamba angeweza hata kufikiriwa kunyongwa, alikuwa hajui. Lakini mwanzo, kwa hiyo tukitoa elimu kwenye maisha, yani mwanzoni mwa maisha, kwa mfano kwenye shule za msingi, kabla watu hawajaanza kutengenezwa, hawajaanza kuwa recruited, tunahisi kwamba tutawapunguza akina Marwa wengi zaidi.
Dokta, tueleze hapa, ukimwona Marwa hapo na picha hii inaendelea kuonekana jinsi alivyo, anaonekana kabisa ni dhaifu, yani kama ni maisha kwa huku mtaani wangesema ni maisha kama yamempiga. Na sio Marwa tu, watumiaji wengi wa dawa za kulevya mwishowe tunawaona wanakosa afya, wanakuwa dhaifu. Ni nini ambacho huwa kinatokea hapa katikati? Kwa nini huwa wanakuwa na hizi hali?
Kama nilivyokuambia kwamba ukisafirisha dawa za kulevya kwa njia ya kumeza, lazima uwe unatumia kidogo ili uweze kukua na kuzisafisha ile dawa kwa kipindi kirefu bila kuenda haja kubwa, kwa sababu hiyo dawa zile za kulevya aina ya heroin ukitumia zinakufanya usiende haja.
Ndio.
Kwa hiyo ili wale waweze kufikisha mzigo lazima watumie. Sasa unapotumia mara kwa mara zile dawa, unatumia, unatumia, baadaye unakuwa addicted, unakuwa mraibu wa zile dawa. Na ukishakuwa mraibu sasa, sio lazima usafirishe, ni kwamba wakati wote unahitaji, kwa sababu uraibu ni ugonjwa sugu ambao unaathiri ubongo, unamfanya mtu awe na uhitaji wa lazima wa dawa za kulevya, hata kama anajua kwamba kuna madhara nikitumia dawa za kulevya. Kwa hiyo Marwa sasa, pamoja kwamba alishaacha kusafirisha, lakini amekuwa akiendelea kutumia kwa sababu tayari ameshakuwa mraibu na analazimika kufanya hivyo. Asipotumia anakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo yeye ametengenezwa, uraibu wake umetengenezwa na usafirishaji wa hizo dawa za kulevya. Kama unasikia historia ya Marwa, aliwahi hata kurushwa darasa kwamba alikuwa na akili sana. Unaona, alikuwa na akili sana na angeweza kwamba labda angekuwa na maisha mazuri sana katika maisha yake, angeweza kusoma, huenda angekuwa profesa saizi anafundisha chuo kikuu. Lakini alivyoshinda lile shindano la chakula, wale watu wakajua kwamba huyu ni mtu mzuri, anaweza akatusafisha dawa nyingi zaidi. Wakamweka kwenye maisha mazuri, akawa anasema hata shule tena haina maana, kwa sababu alikuwa anakaa mahali analelewa, unaona, analetewa mke, anapewa hela nyingi, unaona. Lakini lengo ilikuwa ni kumtengeneza Marwa. Angelijua hili mapema, angekuwa na hii elimu ya kwamba huku nakokwenda sio kuzuri, huenda angekataa zile ofa zote, na saa hizi Marwa angekuwa na maisha mazuri.
Ndio, na tunaona huku Marwa walitumia mtego wa kumpa hela nyingi mapema, kumzungusha sehemu mbalimbali za dunia kama kumvutia ili aweze kuona kwamba maisha yanaelekea huko. Kwa vijana wengi wa Kitanzania, labda ni mbinu gani ambazo zimekuwa zikitumika kuwapata na kuwaingiza kwenye biashara ya madawa ya kulevya ambazo mnazijua, pengine tuziweke wazi hapa ili na kijana kama anasikiliza sasa hivi ama mzazi aweze kugutuka kwamba aha, kumbe hatima yake ni hii.
Mbinu ni hizo hizo, unaambiwa kwamba wewe ukisafirisha dawa za kulevya tutakuwekea dola 3,000 hapa, tutakuwekea kwenye akaunti yako au dola 5,000. Wewe utakwenda China, ukifika kule, kwa sababu kwanza unaambiwa kwamba wewe unatafutiwa passport, wewe unatafutiwa visa, unakatiwa tiketi ya ndege. Unapokwenda kule kuna mahali utalala hotelini bure, utapewa chakula bure, alafu utarudi. Lakini ukitoka hapa tayari umeshawekewa dola 4,000 kwenye akaunti yako. Kwa hiyo vijana wengi sasa, kwa sababu wanataka maisha ya haraka haraka, wanataka kutoka haraka, kwa hiyo wanaangalia faida ile ya kupata hela kuliko madhara ambayo wanaweza kuyapata. Na kwa wakati mwingine, kama nilivyosema hapo awali, wanakuwa hawajui hayo madhara mengine wenyewe, kwa sababu wanaambiwa mazuri tu, anaambiwa kupewa tiketi ya ndege kwanza, anakuwa hajawahi, labda hakuwahi kupanda ndege kwenda kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo anafikiria kwanza nitapata passport, nitakwenda kutembea kwenye hiyo nchi, nitapanda ndege, alafu nitapewa na labda na dola 4,000, labda 3,000.
Kwa hiyo anaangalia nikienda mara mbili mara tatu nitatoka, labda nitajenga nyumba, nitanunua gari. Kwa hiyo anataka utajiri wa haraka haraka. Sisi tunachowaambia vijana, jamani, tusitake utajiri wa haraka haraka, una madhara yake. Na ukitaka utajiri mtamu ni ule ambao mwenyewe umeufanyia kazi, na uwe utajiri wa halali, na sio kwa ajili ya kuuza dawa za kulevya au kujihusisha kwenye labda hata kwenye kilimo, kwa mfano wale wanaolima bangi na nini. Yaani ukitaka utajiri mzuri ni utajiri ambao ni wa halali, na hata ukionekana una vitu vyako watu watakusifu na utafaidi vizuri. Lakini huu utajiri wa haraka haraka mwisho wake ni mbaya. Ndio kama unaweza ukafa, unaweza ukafungwa maisha, unaweza ukanyongwa huko unakokwenda. Kwa hiyo lazima vijana wajue hilo kwamba ukitaka utajiri lazima utumie nguvu, ufanye kazi, utumie akili, ufanye kazi, na utajiri wa halali ni mtamu zaidi kuliko utajiri wa haramu.
Asante sana Dr. Peter. Kabla tujahitimisha kwako, tuwasikie Watanzania wanasema nini pia. Anasema naitwa Emmanuel Peter Msele, natokea Mbagala Kongowe. Mimi nahisi hawa vijana wanaota mafanikio ya shortcut, ndio maana wanatumika kusafirisha hayo madawa. Mimi nadhani ifike mahali tuendelee kupewa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya hasa kwa sisi vijana. Ujumbe bila shaka moja kwa moja unaenda kwa Dr. Peter Mfisi.
Kabisa.
Anasema naitwa Masumbuko Jackson. Yes. Anasema naitwa Masumbuko Jackson Katuga kutoka Ilolangulu Mbogwe. Vijana wanajiingiza kwenye biashara za dawa za kulevya kutokana na msukumo wa watu waliofanikiwa kutokana na biashara hizo. Anasema nini tufanye? Asasi za kiraia, vyombo vya habari na serikali watenge vipindi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana na wazazi pamoja na walezi. Bila shaka kama tulivyofanya sisi siku hii ya leo.
Kabisa.
Naitwa David Mwarabu kutoka Arusha King'ori. Anasema vijana wengi sasa hivi hawataki kufanya kazi ngumu, wanataka hela za haraka haraka, ndio maana unakuta wanaingia kwenye kufanya biashara haramu. Asante sana, wasalimia hapo Arusha David. Anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wote hapo studio.
Amina sana.
Amina. Naitwa Fikri Ali Bila, mimi ni CEO wa Fadhikir TV. Anasema kwa kweli inasikitisha sana na inahuzunisha sana kuona vijana wanajihusisha na dawa za kulevya. Anasema ni vipi tufanye ili kukomesha hili? Kwa mimi binafsi nitaanza kwa kusema samaki mkunje angali mbichi, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ali mbichi. Ndivyo kwa.
Anasema wazazi au walezi tunachangia kwa asilimia kadhaa kwa watoto wetu kuingia katika mazingira kama haya. Anasema mimi naona mzazi au mlezi akimlea mtoto wake tokea akiwa mdogo na maadili ya kumwogopa Mungu, kumfahamu Mungu na imani, ni mambo kama haya haramu hawezi kutokea na atayapangua kwa asilimia kubwa. Anasema ushauri wangu kwa serikali na Jamhuri ya Tanzania waimarishe ulinzi hapa hapa nchini. Ni aibu kubwa kwetu nje ya nchi kukamatwa Watanzania wenzetu, kwa sababu wanajiuliza, je, wamevukaje? Bila shaka tulisikia jibu alilolitoa hapa mtaalamu wetu, alisema kuna wengine wanawaacha wavuke ili wakifika huko wajue mnunuzi ni nani.
Ya kabisa.
Hello Weekend.
Waweze kutrapu.
Yes, anasema hello weekend. Kwa kweli story yake inasisimua sana. Vijana tunapaswa kupunguza tamaa ya kufanikiwa kwa haraka bila kufanya kazi. Naitwa Ntegakaje kutoka Sumbawanga. Asante sana, wasalimia hapo Sumbawanga. Huyu anasema vijana tunaotoka chuo jamani, tujikusanye kusanye ili tunapotoka tuweze tuwekeze na kufanya shughuli zetu wenyewe kuliko kusubiri kuajiriwa. Matokeo yake ndio haya, tunatumbukia kwenye dawa za kulevya na kujipatia kipato ambacho ni haramu.
Ndio.
Ulijikusanya?
Mimi nijikusanya kwa sababu kabisa.
Au ulibahatika tu? Tuseme asante Mungu. Habari za studio, naitwa Ndaki wa Mtoni kwa Azizi Ali.
Salama.
Kuhusu swala hilo la Marwa, naona ni tamaa zao vijana ndio zinapelekea kufanya vitendo hatarishi kama hivyo. Mpe salamu zangu David wa Karungi, najivunia kumuona. Ndaki, unamfahamu Ndaki?
Zimefika.
Haya, ndugu yako sawa.
Daki ndugu yangu sana wewe. Ndio.
Naitwa Elimoni Zomba kutoka Kigamboni. Mimi naona ai, mbona inanitoka jamani? Okay, anataka kutoka Kigamboni. Mimi naona kikubwa ni kukosa elimu. Vijana wengi ambao hawana elimu wanataka kufanikiwa kwa haraka. Asante sana, wasalimia hapo Kigamboni. Naitwa John Jonathan wa Muleba, Kagera. Kwanza UTV naipenda sana. Mada ya leo ni nzuri ya Hello Weekend.
Asante sana. Ndio.
Anasema mada ya dawa za kulevya inawaua vijana kutokana na tamaa za hela, kupenda mafanikio ya muda mfupi pasipo kufanya kazi, swala ambalo linagharimu taifa na vijana wa baadaye.
Kabisa kabisa.
Asante, wasalimie hapo Kagera. Anasema jitu msitu, nadhani tuanzishe somo la topic inayohusu tamaa. Tuanzishe kabisa topic inayohusu tamaa
Kabisa.
Kabisa.
Kwenye masomo yetu.
Kuhusu tamaa na mafanikio ya haraka.
Mimi ya haraka, mimi namuunga mkono.
Mafanikio lazima yawe na msingi, yawe na mchakato. Hawezi kuja tu kama uyoga asubuhi tu mnakuta uyoga huo.
Anasema kabisa. Anasema naona msingi wa shida nyingi kwa dunia ya leo ni tamaa. Wazazi kuacha kuangalia watoto ni tamaa ya maisha mazuri, ushoga, wizi, dawa za kulevya, vyote hivi ni kutokana na tamaa. Kwa hiyo tuanzishe somo kwenye mitaala yetu linalohusu tamaa.
Nimemwelewa sana.
Ni mwenyewe nimemuelewa.
Nimemwelewa sana.
Anasema hata kwenye watawala unaona wanafanya ufisadi ni tamaa.
Ni tamaa.
Asante sana. Naitwa Magige Gisiri kutoka Magumu.
Messi hapo uadilifu, somo la uadilifu, ili msiwe tamaa.
Ehe. Haya, huyu Magige anasema anatokea Serengeti hapa. Anasema tumpe pole sana Marwa. Kwa hiyo mikasa ya maisha aliyoyapitia Mungu amjalie.
Asante sana. Labda tumalize na dokta huko Dodoma. Dokta, tupate wito wako kwa ujumla kuhusiana na vijana, kuwakumbusha hasa. Ndio.
Naona dokta mtandao hapa umetukatili kidogo.
Mtandao umetukatili.
Ehe, dokta hayupo lakini tumepata kitu.
Asante. Lakini tumeiona. Ndio. Nilipata fursa ya kukaa karibu na Marwa ya wakati, nadhani baadaye atakuja kutuambia. Nikawa namuuliza maisha ya kifahari aliyokuwa anayaishi, akikusimulia maisha yale aliyokuwa anayaishi, pengine kila kijana ni ndoto ya maisha yake, kwa sababu imagine mtu anangeweza kwenye gari tu ana milioni 1 ya Kenya tu na anaspendi, ana gari nzuri, anazunguka, anafanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi anasema anajuta zaidi na zaidi, na vile anavyoongea sio kwamba kwa sasa anatumia madawa ya kulevya, hilo tuliweke sawa, lakini ni kutokana na kile kilichomkuta. Kwa hiyo tutaona Jumapili alikutwa na nini hadi akawa anaongea vile na mambo yaliyomsibu. Kwa kweli mambo ni mengi, familia yake ilikuwaje, maisha yalikwendaje, alirudije Tanzania, yote hayo Jumapili tutaweza kuona kila kitu kilivyokuwa. Messi asikwambie mtu kile ambacho alikipitia Marwa, lakini zaidi na zaidi tunaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu wanapitia nini. Leo tulikuwa na mwenzetu Marwa Chacha ambayo ametupitisha kwa kile alichokipitia, akiingizwa kwenye biashara ya madawa ya kulevya baada ya kushinda shindano la kula chapati nyingi.
Kabisa.
Shuleni imeleta shindano la kula chapati, atafutwa mtu hapo, lakini sio kila shindano, ni hao tu walivyoweza kumpata, lakini analo la kutufunza zaidi na zaidi. Tuendelee kujifunza, tuendelee kupambana sisi vijana kadri inavyowezekana, kwa sababu yale ambayo yanapatikana kwa njia ya tamaa ama ni vipi, mwisho wake ni mchungu sana. Tutapata mwisho mchungu sana wa Mathayo wiki ijayo hapa Jumapili.